Kwa sababu heshima ya mnyama imerejea. Tuliwaambia Yanga ya kwamba siku zote huwa wanatubahatisha na maisha ya kubahatisha yana mwisho, na hii leo ilikuwa ni mechi maalum ya kuonesha kwamba wao wanatubahatisha. Yanga kwa klasi ya mpira wako standard ya chini sana kulinganisha na Simba. Simba we are top. Simba tuko juu, tuko mbali mno. Simba tuna ubora wa hali ya juu sana. Simba tuna technical staff ya kiwango cha juu mno. Simba tuna wachezaji wenye ubora wa Afrika. Simba tuko vizuri mno. Simba ni timu inayoshiriki Champions League. Hatuwezi kufungwa na timu inayoshiriki kombe la shirikisho, timu ambayo imeshindwa kushiriki Champions League wakatolewa asubuhi kabla jua halijazama. Hatuwezi kufungwa na timu za sampuli hiyo. Kwa hiyo leo ilikuwa ni mechi maalum ya kurejesha heshima ya mnyama, kuwakumbusha Yanga wao ni timu gani kwa hapa Tanzania, kama ambavyo tulifanya kwa Ihefu. Tuliwaambia Ihefu, inawezekana nyinyi ni timu nzuri, lakini hamjajua bado standard yenu, wacha tuwaoneshe. Tukawaonesha. Na mechi hii ya leo ilikuwa ni mechi maalum ya kwenda kumuonesha Yanga yupo standard gani kwenye mpira wa Tanzania. Tumemfanyia kitu kibaya hii leo na ashukuru Mungu kweli kweli. Kama kuna watu wanastahili kushukuru Mungu, basi ni watu wa Yanga. Yale magoli ambayo Baleke ameyakosa hawezi kukosa katika maisha yake. Ni mpango wa Mungu wa kuwastiri waja wake. Kuna wakati Mwenyezi Mungu huwa anawastiri waja wake wasipatwe na aibu. Ndicho ambacho amekifanya hii leo, amewaokoa. La sivyo alikuwa anakula goli 5 clear kabisa. Nyama Chama alikuwa anaondoka na assist 3 hii leo safi kabisa. Na walikuwa wanasema Chama hangai kwenye mechi ya kiza za dabi sio nini. Nikawaambia ni kwa sababu wanamchezea kishamba shamba, lakini Chama kama wanaamua kucheza boli la nipe nikupe, ile ukawafanya vibaya sana. Kwa hiyo tumerejesha heshima ya mnyama. Wana Simba tuna furaha kuona kwamba heshima yetu.